Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Bona TV, it's another time tena tunakutana hapa hapa kwa ajili ya story ambazo zina trend kupitia mitandao yetu ya kijamii. Sasa exclusive story ambayo nataka nikupe sasa hivi ni kuhusiana mwanadada Zari baada ya kuposti kupitia Snapchat yake akionekana akicheza wimbo wa Diamond Platinumz ambao unajulikana kwa jina la Jeje.
So there's a lot of people on the road. Kind of looks like a normal day. I'm just heading to my office.
Kama tunavyokumbuka, wawili hawa ni wazazi ambao wana watoto wawili, wa kike pamoja na wa kiume. Mtoto wa kwanza kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Tiffah na wa pili ambaye anajulikana kwa jina la Nillan, ambapo Zari tunajua sasa hivi anaishi South Africa kule na mtu mzima Diamond Platinumz yuko kibongobongo. Sasa tunajua kwamba hawa watu hawana ukaribu wa kivile kwa sababu wamebakia kama ni wazazi tu, baada ya Zari the Boss Lady alivyotuhakikishia kupitia Instagram page yake kwamba yeye na Diamond mapenzi yameisha, wamebakia kuwa kama wazazi tu. Kwa hiyo hata ushirikiano ambao tutakuwa tunauona ni kama wazazi zaidi, baada ya issue nzima ya mtu mzima Diamond kupata mtoto pale kwa mwanadada Hamisa Mobeto. So issue ikaenda hivyo, na Watanzania japokuwa hatukuwa na furaha sana na baadhi yao, unajua, na vitu kama hivyo, maisha kaenda, watu tukawa tumeshazoea na vitu kama hivyo. Mtu mzima Chibu akatuletea tena mtoto mwingine, sio kesi. Lakini kitu kizuri zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda bwana, kama nikukumbushe siku chache nyuma hapa tulimuona mtu mzima Diamond aliposti kupitia Instagram page yake video ambayo ilikuwa ikiwaonesha watoto wake wawili, na kama tunavyokumbuka kwamba watu wawili walikuwa katika ugomvi baina ya Diamond pamoja na mwanadada Zari, walikuwa hawana ukaribu wa kivile, kwamba ilipelekea mpaka kuna kipindi Diamond akawa analalamika kwamba hapati nafasi ya kuwaona watoto wake. Lakini kitu kizuri Diamond kaja kutuonesha baada ya kuposti picha au video ambayo inamuonesha mwanae wa kwanza Tiffah pamoja na Nillan wakimwamkia asubuhi. So ni kitu kizuri sana, watu wamekipenda, lakini watu wakaja na maswali, je, kuna uwezekano wa kurudiana Diamond pamoja na mwanadada Zari? Na nikupe tu tena exclusive kali zaidi kupitia Snapchat yake siku ya leo tumeweza kuona mwanadada Zari naye pia amejirekodi, au unaweza nikasema ameji Snapchat akiimba nyimbo hiyo ya Jeje. Sasa bado tena mashabiki wanazidi kuleta maswali na macomment kwamba hawa watu wawili mbona kama ukaribu umerudi hivi? Na wakati tunavyojua kipindi kile walivyokuwa wameachana walikuwa hawana kabisa ukaribu ni wa aina yoyote. Ilionekana kwamba kila mmoja akachukua hamsini zake ingawa ni wazazi. So tunachomshukuru Mungu kwamba tunajua hawa ni wazazi wana watoto wawili, lakini design kama ukaribu wao umezidi kuwa mkubwa sana, au sio? Mpaka mwanadada Zari imepelekea akionekana yupo kwenye gari anaelekea ofisini, kwa sababu kuna post ambayo alipost hapa akasema anaenda kusaini baadhi ya document ofisini. Sasa video nyingine ambayo inafuatia ndio imeonekana akionekana anaongea kwamba kuhusiana na issue nzima la janga la corona, kwamba njiani kuna watu wengi lakini bado kuna hili gonjwa, kama watu wa take attention na vitu kama hivyo. Lakini kwa ndani ya hilo gari inasikika nyimbo ya mtu mzima Diamond. Je, wewe kama shabiki umeipokeaje, au kuna kitu gani ambacho unahisi unataka kuongea juu ya issue nzima baada ya mwanadada Zari kuonekana akiplay nyimbo ya mzazi mwenza Diamond Platinumz Jeje? Hivi Happy, wewe kwa wewe kama mwanamke unaweza ukasema kitu gani baada ya kuona wawili hao kama ukaribu unarudi sasa hivi baada ya kuona Diamond kaposti picha za mwanae yule ni Zari ndio alirekodi watoto wake, unajua?
Nadhani ni kitu kimoja kizuri na kikubwa sana kwa wazazi kupatana, wazazi kuelewana kwa faida ya watoto. Ni kwa muda mrefu sana Diamond na Zari wameonekana hawako pamoja, lakini ni couple ambayo ilikuwa among of the couple ambazo Diamond zilipendwa sana na Watanzania, ikiwemo couple ya Wema Sepetu.
Kweli.
Hizi ni couple mbili, ya kwake Wema Sepetu na ya Zari. Zilipendwa sana mpaka Shilole aliwahi kusema hili live kabisa, akasema anatamani sana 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 arudiane na Zari. Lakini pia mashabiki wanaongelea mambo mengi zaidi kwamba alivyokuwa na Zari alikuwa na nyama nyama, madili alikuwa anakuwa mengi nini, unajua, kwa hiyo inaonekana kidogo Zari ana nyota kali sana. Kwa hiyo kama imefikia stage ya Kupiga nyimbo yake wakati hakuwahi kuthubutu hapo kabla, inawezekana kuna uelewano mzuri sana unakuja baada ya. Lakini pia kama mtazamaji wetu unapata ukakasi kidogo, jambo hili limeanza baada ya Diamond Platinumz kutoa misaada kwenye nyumba ambazo zilikuwa zimeisha kodi kwa kipindi hiki cha corona kwa watu wasiojiweza. Akasema kwamba atasaidia nyumba 500. Na Zari akaachia pale dongo lake kwamba anashindwa kulea watoto wake mwenyewe, lakini anaenda kusaidia familia zingine.
Ndio. Na baada ya siku ndo tukaona tena Diamond kaposti picha ambayo inaonyesha wanaye wanamsalimia.
Diamond, yes, na alifanya interview pamoja na kituo chake cha Wasafi, akaulizwa kwamba baada ya kuona lile dongo alijisikiaje. Kwanza Diamond akasema yeye ni Mswahili. Alivyoona tu lile dongo aliweka caption moja kubwa sana akataka kuiposti kwenye mitandao ya kijamii, lakini baada ya kuonyesha management wakamwambia hapana, don't do that, na yeye akaamua kwa mara ya kwanza kumtafuta Zari na kuongea naye kuhusiana na mambo ya watoto, na of course mambo yalienda vizuri, anasema wakaelewana na vitu kama hivyo. So tutegemee vitu vikubwa sana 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 vinakuja, and hopefully wanaweza wakarudiana na mambo mengine yakaendelea, kwa sababu yule ndo mwanamke ambaye amempa watoto wa kwanza kabisa wa mwanzoni.
Yani hapa inaonekana kama kutokuelewana fulani, lakini kama inaonekana wawili kupendana fulani, kwa sababu unaweza ukasema, yani kama unavyoweza kusema hapo, baada ya Zari kuposti maneno ambayo kama amemkashifu Diamond, baada ya Diamond kuonekana ametoa msaada, ndo Diamond pia yeye mwenyewe akaamua kuandika hiyo caption ya Kiswahili kwamba kutuma jumbe, lakini baada ya manager akamkatalia, so yeye mwenyewe ndo akaamua jukumu la kwenda kumtafuta Zari na
Yes, wanapendana sana. Aha. Lakini baada ya kabla ya kuposti wakamwambia hapana, usifanye hivi. Yes. Na lakini pia akasema kwamba anatamani sasa hivi asiwe na kwaro na mtu yoyote, anajitahidi kuweka kila kitu sawa, mambo yaende sawa. Na nikilizungumzia labda kwa wanamke, sisi wanawake bwana, tukishapenda tumependa. Unajua, alafu kumtoa mtu moyoni ni kazi sana. So it seems like kuna mabaki ya Diamond kwa Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari haishi kupiga majungu na vitu kama hivyo. Yale majungu ni unexpressed feelings zake.
Hata Diamond mwenyewe alishawahi kusikika akasema afanye afanyavyo yani, lakini yule mimi ananipenda eh.
Ehe. Kwa hiyo yule anampenda na Diamond analijua hilo.
Kwa hiyo alijiamini kabisa.
Kwa hiyo Zari anaonekana anampenda sana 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 Diamond. Na ndio maana kila siku haishi kutoa majungu kuhusiana na Diamond, anamjibu akifanya hivi, akifanya kile, amesema hivi. Kwa hiyo yote hayo ni mapenzi, yote hayo ni mahabati. Kwa hiyo
Hivi Happy, nikuulize labda swali la kizushi. Wewe unahisi hapa ipi unaipenda kapo ipi, labda Diamond Wema Sepetu, Diamond Zari?
Hopefully nitamchagua Zari japokuwa sio Mtanzania, lakini hapana, lakini kuna fact unaweza ukazizungumzia.
Aisee, kwa ile Happy umetusnitch wa Tanzania.
Zari ni mwanamke ambaye Diamond alisemwa hapo nyuma sana kwamba hana kizazi.
Eh.
Ametoa kizazi Freemason. Sio, unanielewa? Alikuwa na wanawake tofauti tofauti. Penny alishawahi kumwambia na ujauzito wake mpaka akazawadiwa gari, lakini hakuzaa. Ile mimba ikapotelea hewani. Lakini Zari alikuja for the first time akampatia baby girl Tiffah. Kwa akamtoa kwenye ujana na kumfanya aitwe baba. Mwanamke yoyote ambaye anaingia leba kwa ajili yako ni mwanamke ambaye amejitolea maisha yake kwa ajili yako.
You speak point.
Ehe, kwa hiyo mwanamke anapoingia leba ameshikilia uhai mkononi na kila kiumbe ni cha baba, kwa sababu mwisho wa siku anaishia kuitwa jina la baba fulani bini fulani, lakini haitwi jina la mama. So kwa hili I think Watanzania mtanisamee, lakini wakirudiana na Zari I think itakuwa jambo moja kubwa sana na litaleta impact kubwa zaidi.
E bwana mtazamaji, unaweza uka drop chini comment yako ili tupate kwenda nayo sawa, na nikwambie tu usiache kusubscribe na kuwa wa kwanza kabisa kupata story ambazo zina trend town kama hii hapa. E bwana, mimi naitwa Twitch, niko na
Happiness Uhuru, bye bye.
we sign out for this time.
Kind of looks like